Kwa jina anaitwa Musa Rupenza, ni mkurugenzi wa shirika la One Voice Organization ambalo liko Njombe. Sisi kama wadau wa maendeleo leo tumeshiriki kikao cha lishe, lakini pia tulikuwa tunahitimisha mradi wa lishe ya mwanao. Mradi huo umehitimishwa vizuri na watu wametoa maoni, wadau mbalimbali, lakini pia tumeona kwamba kuna baadhi ya halmashauri bado zina viashiria vya udumavu, kwamba tatizo la udumavu bado ni kubwa, utapiamlo bado ni mkubwa. Kwa hivyo sisi kama wadau lazima tuje pamoja, tukae pamoja, tuzungumze tena namna ya kuweza kutatua tatizo la udumavu na utapiamlo kwenye halmashauri zetu au kulimaliza kabisa. Lakini sisi kama wadau One Voice Organization, kwa tafiti ambazo tumezifanya, hatuwezi kumaliza tatizo la udumavu na utapiamlo kwa siku moja. Ni tatizo endelevu, ni jambo endelevu. Lazima tuwekeze kwenye miradi, tunasema tangible projects, miradi endelevu. Kama ni kilimo tuboreshe kilimo, kama ni ufugaji tuboreshe kilimo, ufugaji kwenye maeneo yaliyoathirika na tatizo la udumavu pamoja na utapiamlo. Na pia kama serikali lazima iweke mkazo hasa kuboresha kile kilimo ambacho kinaongeza mazao ya protini. Mfano, tuna uwezo wa kutengeneza miradi hiyo ya kilimo. Mfano, tunakuwa na miradi mikubwa kabisa ya kilimo au ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ufugaji wa ng'ombe wa nyama, lakini hata kwenye familia au kaya tuna uwezo wa kuanzisha miradi mikubwa ya ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbuzi wa nyama, mbuzi wa maziwa, lakini kuna wanyama aina ya ndege kama kuku, kama bata pamoja na kanga, ili kuweza kuboresha mambo ya lishe, kwa sababu tunajua swala la udumavu na utapiamlo ni ukosefu wa protini. Na tukiangalia jiografia, endapo mtoto chini ya miaka 5 hataweza kunyonya vizuri kile chakula chenye protini ya kutosha, akala muda mwingi vyakula vya wanga, itakuwa ni tatizo kubwa sana. Na ndio maana sasa tunaona kuna halmashauri nyingi ambazo tatizo la udumavu na utapiamlo viashiria vyake bado ni vikubwa. Kwa hiyo ninavyosema kwamba lazima tuweke mipango, wazungu wanasema lazima tuwe na short and long term socio economic strategic planning, mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Endapo tutawekeza kwenye mipango ya muda mfupi, tatizo hili hatuwezi kulimaliza. Na utafiti unaonyesha kwamba mikoa yote ya nyanda za juu kusini ikiwemo Iringa, Njombe, Mbeya pamoja na Rukwa ina matatizo ya udumavu. Sasa sayansi inaonyesha kwa nini iwe mikoa ya nyanda za juu kusini, kwa nini kusiwe na mikoa ya kaskazini ikaongoza au kanda ya magharibi? Kwa hiyo tunaona kabisa swala la mazao yenye protini nyingi imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa mikoa hii ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo yes, sisi kama One Voice shirika la lisilo la kiserikali tunaungana pamoja na kampeni hii ya lishe toka mwanzo ilivyoanza, ilivyozinduliwa, na sisi tuna play part au tunafanya kazi katika maeneo mtambuka sana, hasa kwenye miradi endelevu. Mfano, kwa sasa tuna miradi mikubwa sana ya ufugaji wa samaki. Tuna kuchimba mabwawa, namna ya kufuga, namna ya kutengeneza chakula cha samaki, lakini pia tunatoa elimu hasa kwenye vikundi vijana na wanawake, kwa sababu hawa ndio nguzo kubwa sana katika taifa letu. Na hawa vijana ndio wanaingia kwenye ndoa, wanaingia kwenye familia. Usipowafundisha ni aina gani ya uchumi ambao wanatakiwa utengeneze, mwisho wa siku tutakuwa na taifa ambalo haliwezi kuondokana na matatizo ya udumavu. Kwa hiyo sisi kama One Voice pia tunatoa elimu mbalimbali ya lishe kupitia mashule, lakini pia tunatoa miradi kama kilimo cha mboga mboga kwenye mashule, na tunaamini mfano kama kwenye mashule hawa watoto wadogo ukishawafundisha uchumi huu, mara nyingi watakwenda kuapply au wataenda kufanya kwenye majumba yao. Mfano tuna mitaala mipya sasa kama hizi shule za amali. Shule za amali lazima uwafundishe watoto kwa vitendo. Kama ni kufuga samaki, basi shule za amali zina uwezo wa kuwa na miradi hiyo ya samaki katika maeneo yao. Lakini kama ni mboga mboga, basi watoto wakimaliza shule wana uwezo wa kwenda kuanzisha hiyo miradi kwenye majumba yao sana. Lakini hali ya hewa ni nzuri, maji ni masafi, chakula kizuri, samaki wanastawi vizuri sana. Na huwezi kuamini ndugu mwandishi, sayansi inaonyesha kwamba samaki ndiye kiumbe mwenye protini nyingi kuliko aina nyingine yoyote ya mnyama. Kwa hiyo tunahamasisha sana, na huwezi kufananisha samaki na aina nyingine. Na kuna watu wanasema mbadala Kula samaki unaweza ukala mboga majani. Kwa kweli hiyo ni uongo na tafiti za uongo. Huwezi ukafananisha protini ambayo iko kwenye mboga majani na protini ya samaki. Ndio maana lazima tuwekeze kwenye miradi ya muda mrefu na muda mfupi. Na miradi hii ya muda mrefu ndio miradi ya samaki. Unaweza ukawekeza ukapata mamilioni ya shilingi, lakini kupitia ufugaji wa samaki pia unalinda mazingira. Kupitia ufugaji wa samaki pia tunatengeneza ajira kwa vijana. Lakini kupitia ufugaji wa samaki ndio tuna watu wa kila. Ndio sasa hii ni kitoweo, tunapunguza udumavu kwa sababu ina protini nyingi na mafuta ya omega 3 ambayo ni muhimu sana. Na kama ulivyoona kuna maneno yanasema watu wa kanda ya ziwa wana akili sana, intelligence, uwezo wao kufikiri, wa kupambanua mambo, lakini wanakuwa afya bora kwa sababu ya ulaji wa samaki. Lakini si kwamba wanafuga samaki, wao wamezaliwa kwenye asili ya samaki, kwamba wamejikuta wamezaliwa kwenye maziwa, wanaamka asubuhi supu ya samaki, mchana supu ya samaki. Sasa kwenye mikoa mingine hiki kitoweo kinauzwa gharama, kwa hiyo upatikanaji wake ni kidogo ni shida. Ndio maana nakwambia tunasisitiza kula vyakula vyenye protini aina za wanyama. Kwa hiyo swala la ufugaji wa samaki sio la kushauriana wala sio la kubeza, ni swala la kuingia moja kwa moja. Kwa hiyo tunazishauri hata halmashauri waweke hata vipaumbele kwenye ile mikopo ya 10%, waweke vipaumbele kwa vijana ambao wanaandika miradi. Kwa hiyo sisi kama shirika One Voice kwenye sekta ya kilimo cha samaki nafikiri tumebezi sana kwenye uzalishaji wa vifaranga, lakini pia tunatoa elimu ya ufugaji wa samaki katika mnyororo wa thamani. Na kama unavyoona hii ni aina ya mbegu ya samaki aina ya tilapia au sato, mbegu ambayo tunaizalisha kama taasisi, tunagawa kwa makundi, kwa mtu binafsi, kwa makampuni ambao wanataka kuzalisha samaki. Na kama unavyoona sasa hawa samaki kwa jiografia ya Njombe wanakuwa vizuri. Mfano kama tuna wilaya karibia 4, kuna baadhi ya wilaya zina joto, zinaakisi joto. Kwa hiyo ufugaji wa samaki unakuwa ni mzuri sana. Mfano kama ukienda Ludewa, samaki wanakubali Ludewa, maeneo ya Wanging'ombe, lakini halmashauri ya wilaya ya Njombe pia maeneo kama ya Lupembe, Ikang'asi na kwenda mbele karibia na mpakani mwa Mlimba. Kwa hiyo samaki wanakubali. Lakini kuna kasumba inaeleza kwamba mkoa wa Njombe kuna baridi kali na samaki hawakubali, kitu ambacho sio kweli. Samaki wanakubali, isipokuwa tu lazima ufuate kanuni na masharti ya ufugaji wa samaki. Hakikisha.
Mimi ninaitwa Augustino Mlelwa kutoka shirika la One Voice Organization, ni NGO, ni wadau wa lishe na tumekuwa tukishirikiana na halmashauri tofauti tofauti hasa Njombe TC kuhakikisha kwamba tuna tokomeza kama kufanya yeye awe vizuri. Inawezekana tumemwelekeza huyu mwananjombe kwamba atumie mboga ili kupata virutubisho fulani, lakini kiuhalisia angepata samaki ingekuwa ni vizuri zaidi kuongeza virutubisho zaidi, ila ametumia hiki kama mbadala. Lakini kwa nini atumie kama mbadala? Ni kwa sababu samaki haipatikani kwa wingi Njombe, na kama inapatikana, je, affordable? Kwa hiyo ili kulitatua hilo na kuliweka sawa, sisi tunashauri lifanyike hivyo ili mambo yaweze kuwa vizuri na tupunguze, tufikie hiyo 25% ambayo pengine inaweza kuwa ni nzuri zaidi. Asanteni sana. Lakini kwa sababu ni mapendekezo, tunashauri kulingana na bajeti ambayo itakuwa imetengwa na serikali yetu, tuhakikishe kwamba vile vyakula muhimu ama chakula muhimu kinapatikana kwa uhakika. Ndio maana nikaanza kwa kutaja kama ambavyo tunapata kwa uhakika viazi, parachichi, labda mahindi, basi aina nyingine pia ya vyakula ikiwemo kama soya, labda kama itakuwa ni ngano, kama itakuwa ni uwele, kama itakuwa ni mtama, kama itakuwa ni samaki, kama itakuwa ni kuku. Baada ya bajeti kutengwa, kama ilivyo upande wa halmashauri kwamba kuna 10% inatengwa kwa ajili ya mikopo kwa vijana, basi hii ije pia kama mpango wa lishe kwa mkoa kupitia halmashauri zetu, kwamba kutakuwepo na vikundi vitakavyofanya miradi elekezi, kwamba mfano labda Ludewa kwa sababu ya hali ya hewa nzuri ambayo ni joto, Kama ni samaki inaweza kukubali. Kama ni mahindi inakubali. Basi hao watapelekewa kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi fulani, na utakuwepo pale kwa ajili ya kuzalisha aina hiyo ya zao. Hivyo hivyo kwa Njombe, Wanging'ombe na eneo jingine.